Naitwa Sharon, nagonjeka arthritis for 3 years. Nilikuwa naishi na mwanaume mwenye alikuwa ameniweka tu kwa nyumba bila kunishughulikia. Hakuwa ananishughulikia hata kimatibabu, hata hospitali hakuwa ananipeleka. Alikuwa anakuja akiwa mlevi, anaanza kuninyonga na kunitusi, alafu analala na mimi kwa nguvu. Hata nje hakuwa anaweza kunitoa tu hata niote jua ama hata nione tu watu. Hakuwa anataka kujua nitakula aje ama hata nimeshinda aje. Yeye akikuja jioni alikuwa anakuja akiwa tu mlevi na matusi, aanze kuninyonga, saa ingine anishikie panga, ananiambia anatamani nikufe. Hiyo matusi yote alikuwa ananitusi ilikuwa inafanya nafika mahali nasikia ni kama nitajiua. Hata kuna siku nilijaribu kujiua sababu nilikuwa naona ni kama nimefika mwisho. Mi nikakaa, hiyo siku ilikuwa Sunday, akakuja akiwa mlevi, akaanza kuninyonga akiniambia anatamani nikufe nimuondokee kwa maisha yake. Mi nikachukua simu nikapigia babangu, nikamwambia, "Baba, mimi nateseka hapa, hii mateso imezidi, usiponichukua unitoe hapa, hujui utakuta mimi ni mwili tu utachukua." Ndio babangu akakuja usiku akanituliza, akaniambia nitulie hapo juu hata yeye mwenyewe hana pesa, hajiwezi, nitulie aende akatafute pesa. Nikakaa hapo nikatulia, akaniambia nivumilie kidogo, nikavumilia. Ndo akaenda kwa chief. Chief akamwambia kama mtoto wako anateseka hivi, we mchukue tu uende ujue vile utamfanyia. Ndio babangu akakuja akanitoa huko akanileta hapa, na nikakaa kama wiki moja hivi. Nilikuwa nakaa na huyu mtoto wa sistangu, akatoroka akaniacha peke yangu tu na huyu mtoto wangu mdogo. Sasa hapo nilikuwa nashindwa nitafanya nini, nani atanipikia, nani atapikia mtoto. Hiyo siku kabla hata wamama wakuje kuniongelesha, nilikuwa nimeamua tu wacha tu nijiue niondokee hii dunia, sababu mimi nateseka ya kutosha juu nimechoka. Yaani unakuta nimekaa hata kujigeuza ni shida, siwezi jigeuza, lazima ningoje nikuje nigeuzwe. Kuamka pia lazima ningoje nikuje niamshwe. Kuoga pia lazima ningoje nikuje nioshwe. Si kwa kupenda kwangu, ni ile tu siwezi. Inafikanga mahali hata naona ni kama nasumbua hawa mama. Imefika mahali hata naona ni kama nimekuwa mzigo, sababu saa ingine hata hakuna kitu ya kukula, nyumba haijalipwa, unashindwa hata utafanya nini, na uko hapa kwa kitanda ni wewe tu unaona. Na saa ingine watoto wa sistangu wamekuja hapa, wale wadogo, unashindwa ni wewe tu wanategemea ufikirie vile watakula. Yaani nafikanga mahali nasema ah, mi wacha tu nijiue niondokee hii maisha juu mi nimechoka na kuteseka. Nimekaa hata ikifika time ya period unakuta saa ingine sina pads, sina cotton wool, nateseka, mkojo inanichoma hapa mahali niko tu ndio niko.
Nikitaka kwenda choo hata siwezi shuka nikae kwa hiyo ndoo, ni mimi nitajua vile nitafanya ndio niende choo tu hapo mahali niko. Mwili inaniuma kila siku, sina hata painkiller sababu babangu hawezi afford painkillers. Na pia wamama wako na familia zao za kushughulikia, siwezi shinda nimewasumbua kila dakika naumwa. Saa ingine hata naweza kuwa naumwa ile ni uchungu, lakini wakikuja kuniuliza unasikiaje, niwaambie tu niko sawa, juu na feel ni kama nawasumbua, na feel ni kama nimekuwa mzigo. Inabidi saa ingine nakaa nanyamaza, hata naweza kuwa sina kitu ya kukula, sina hata kitu ya kupea mtoto, lakini nitanyamaza juu sina otherwise. Juu saa ingine hata ukienda kuambia mtu huna, unaona ni kama umekuwa mzigo, ni kama unamsumbua. So ni mtoto anatoanga tu huko nje, anaenda kwa jirani anakula. Mimi kama jirani atatoka kwa kuja niulize kama nimekula, sitamsumbua nimwambie ati sijakula. Yaani mimi nasikia tu yani hapana, nikiweza tu pata usaidizi vile naweza pona, naweza furahi sana. Kama saizi nimechomeka na mkojo juu ya kukaa tu hapa. Saa ingine hata naona tu ni kama sifai, ni kama sifai kuwa hai, ni kama tu nafaa kuwa yani. Hata kuna siku nimekaa chini nikajiuliza, is it better if I'm dead or I'm alive? Nikajiambia maybe nikiweza jitoa uhai nitakuwa nimepunguzia babangu mzigo kidogo. Maybe nikiweza kufa saizi at least anapumzika, at least aweze kushughulikia wajukuu wake. Maybe nikijitoa hai sahii nitapumzika, niache kushinda nimesumbua watu, sababu naumwa, hii mkono saizi inauma, hii mguu inauma, kichwa pia inaniuma. Mtoto wa sistangu ako hospitali, alipelekwa jana kupata mtoto, akaenda akajifungua vizuri, lakini mtoto akakufa. Sasa hata najiuliza, hata hiyo pesa ya kumtoa tu hospitali tutatoa wapi? Itatoka wapi? Itatoka wapi hiyo pesa? Kuongea tu ukweli, hata ukisema niupigie watu wakusaidie saizi, hata mtoto akwambia tu sina. Nabaki nikijiuliza maswali mingi sana, mbona mimi? Mbona mimi nikuwe kwa hii hali na niko na watoto wenye nafaa kulea? Mbona mimi ndio niteseke hivi vyote? Zingine nakaa chini nasikia kama kuna kitu inatembea kwa mwili kuanzia kichwa. Zingine nasikia kama kuna vitu zinanivuruta hata huku matiti, kila mahali vitu zinatembea kwa tumbo. Inafika mahali tumbo inaniuma vibaya sana, mpaka najiuliza kwani nilikosa wapi ndo nipitie hii machungu yote? Hii machungu yote nilikosea wapi? Yaani saa ingine hata inafikanga mahali naambia Mungu, Mungu tafadhali nichukue tu niondoe tu hapa. Inafikanga mahali hadi naambia mama yangu, "Mam, mahali uliniacha, uliacha msichana wako akiwa sawa, lakini saizi mimi nateseka, naumia." Hadi naanza kuuliza mamangu, nifanye aje mam, juu sasa mimi nasikia uchungu, naumia. Nikifikiria vile watoto wangu watakaa, nikifikiria vile mimi mwenyewe niko, nikifikiria mtoto wa dada yangu ndio huyu hapa, nafaa kufanya aje? Nafaa kumsaidia aje? Hata jana nimekuwa mimi na mtoto wa sista yangu wakaanza kuumwa, nilishindwa nitafanya aje na siwezi tembea, nitamsaidia aje na siwezi tembea. Yaani nilitamani tu kama siwezi hata saidia mtoto wa sista yangu, Mbona hata niko hai? Mbona niko hai mtoto wangu akiwa pale anaumwa na siwezi hata kumsaidia. Yaani naumia, nimeumia hata ya kutosha, naomba tu msaada, lakini hadi saizi sijakula mimi kuanzia jana, hata niliogopa tu kusema nasikia njaa. Niliogopa ngombe. Wamekuja, wametoka kupeleka mtoto wa sister yangu hospitali. Wamama wamekuja wamechoka. Niliogopa tu kuwasumbua tena niwaambie nasikia njaa, sababu niliona nitakuwa nawasumbua na wametoka kunisaidia kupeleka mtoto wa sister yangu hospitali.
Huyu msichana kusema ukweli anateseka, hana mama, babake ni mtu wa kutafuta vibarua na ni mzee kabisa, hata mkimuona ni mzee. Hata akienda kazi ya mjengo ni kujikaza. Kwa hivyo naomba kwa mtu ako na utu asaidie huyu msichana hata na madawa, chakula, kulipa nyumba, na Mungu atawabariki.
Mi naitwa Wadada. Sisi ndio uwanga tunashughulikia huyu msichana wakati wa kwenda choo, kwa sababu hata hii ndoo haezi endea choo, uwanga tunahitaji tishu, ndio anaiendea akiwa kwa kitanda, ndio tunatoa tunaweka kwa ndoo, juu haezi hata keti kwa ndoo. Alikuwa na keti kwa ndoo, lakini tumeona imemuumiza. Hata kumuosha saa zingine inakuwa ni shida. Hatuna hata gloves, hatuna hata sabuni za zingine ya kumuosha. Mambo inakuwa ikiwa ngumu. Kwa hivyo tunaomba kama mnaweza tusaidia, mtusaidie, kwa sababu hata huyu msichana amefinyika, hata kinyumba kulipa inakuwa ni shida, na baba yake ni ule mtu hajiwezi. Kwa hivyo tunawaomba mali mnaweza tusaidia, mnaweza tusaidia.
Sharon is now urging well-wishers and the county government of Kajiado to come in between and help her. Reporting for Top TV, I am Lynn Mwende.